Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Of course tunapozungumzia mabody builder ama wale watu ambao wanatoa support kubwa sana kwenye kuwa guide wasanii, kiukweli huwezi ukaacha kutaja jina la MUDDY MNYAMA. Amekuwa ni moja kati ya masuperstar sana ukizungumzia wale mabody builder. Of course leo tumeona tumtembelee Rick Media kwenye ofisi yake. Though mwenyewe kama hajatuweka wazi hivi kama amefungua sehemu nzuri kama hii ambao watu wanaendelea kugain kila siku kutengeneza mili yao fresh. Mimi naitwa Mirado, behind the camera yuko director Mo. Tutapiga story nyingi sana na MUDDY MNYAMA kuweza kufahamu pia maisha yake, jinsi ambavyo yameendelea kufanya, kwa sababu ana vitu vingi sana ukiachana na yeye kuwa bodyguard, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anahusika kwenye masuala ya movies, lakini pia amekuwa akihusika kwenye masuala ya body training na vitu kama hivyo. Of course amefungua gym yake, though hajaiweka bado wazi. Tutafahamu mengi kutoka kwake. Bwana Muddy, vipi?
Bwana shwari mdogo wangu, niambie.
Kama kawa?
Uko poa?
Niko vizuri kabisa. Bwana, hujatuambia ujue sehemu kama hii nzuri, nipe namba.
Karibu.
Nimeona of course haujafungua sehemu kama hii.
Bwana, hii sehemu na nilitaka niite watu wengi lakini nimeona mahudhurio yenyewe ya kawaida sana, kwa hiyo nisije nikawasumbua waandishi namna gani aliyakuwa mahudhurio ya kawaida. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam au sio bwana Tumbi, lakini nimekulia Kimara. Kimara mimi ni nyumbani, unaona bwana. Na hapa ninapozungumza hapa ndio nipokulia mimi. Yaani jina la MUDDY MNYAMA limetokea huku. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mcheza karate, vile vile mimi nilikuwa ni boxing mzuri tu. Sacheza sana mamacha manini manini, wana michezo. Kwa nafikiri sana michezo, lakini mwisho wa siku nikaingia kwenye bodybuilding, namna kutengeneza msuli. Kwa hiyo mimi ni mwembamba sana, nilikuwa na body kama ya kwako, lakini ambayo imekata mdogo mdogo, lakini ni mwepesi sana, napiga sana sindano. Unaona? Kwa hiyo nikasema ndonga zinatosha. Wacha niangalie kitu ambacho nitakifanya kitanisaidia, maana mimi nilikuwa napenda sana kujifunza kwa wenzetu. Kuangalia sana mitandaoni, kwa nilikuwa navutiwa na kina Arnold Schwarzenegger walivyokuwa wanafanya zamani, unaona bwana. Nikasema wacha na mimi niingie katika bodybuilding, unaona bwana. Kweli nikaingia mule, nikapata mengi, nikasoma sana vitabu vile, kuangalia bodybuilding anakuaje, kwa vipi afanye nini, ale nini, afanyeje mazoezi, unakuzaje mwili, unatakiwa ulale muda gani, utakuwa ufanye nini usifanye, style gani ufanye, style gani usifanye, ili uwe mkubwa utakuwa ufanye nini. Unaona bwana, ndio nikajifunza huko, nikaingia huko, mwisho siku nikapata mabosi fulani hivi, nikawa na wagadi, umeona bwana. Mwisho wa siku mpaka nikafanikiwa kukutana na bosi wangu, unaona bwana. So yeye wa kwanza kumgadi, nilikuwa na gadi watu wengi tu kupitia tasnia ile nilikuwa nayo. Unaona bwana, uzoefu nilikuwa nao michezo. Kwa mwisho wa siku nikakutana naye mpaka tumefikia niko hapa, na ndio maana nikafungua gym Nipe Namba kwa shukrani ya wana Kimara, shukrani wanangu. Kwa hiyo sisemi tu kwa mzee Ubungo mpaka Kibamba ndo waje, basi nazungumzia leo kwa vile Rick Media amenivizia mpaka amenifuata, kwa sababu mara Kibamba mnanicheki bwana Muddy vipi? Tapigaje mastori na bwana niko moto moto kidogo, lakini nilikuwa nimepata waswaha. Leo nimepata nafasi na nyinyi mmepata nafasi mmenitembelea, basi gym iko Kimara, Korogwe, ukiteremka tu pale ukiuliza boda boda wote upande wa kule au upande wa huku, naenda Nipe Namba gym ya MUDDY MNYAMA, umefikisha. Umefika hapa, utafanya mazoezi, utagewa diet, utagewa na supplement ambayo wengine wanaita poda ambayo ziko hapa kwa za kwangu mimi mwenyewe ndio natumia kwa ajili ya bodybuilding, au sio za kwangu mimi natumia, ila nawagea na wadogo zangu wajue namna gani ya kukuza mwili. Karibu sana.
Of course sasa na utaratibu hapo upo vipi? Yani kama mtu anataka kuja kujiunga na Nipe Namba inakuwa vipi? Kwa sababu wewe mwenyewe hujaweka official na umesema sasa hivi ni kwa ajili ya wanakimara tu. Sasa sielewi mtu ambaye anataka labda kujiunga awe na wewe hapa ili kuweza kuendelea kugain inakuwa vipi?
Bwana, hapa nisiseme kama nilivyokuambia, jimu ziko nyingi. Unaona mwanangu, jimu ziko nyingi. Lakini kwa namna unaozungumza wewe, mwingine anapenda MUDDY MNYAMA kufanya naye mazoezi. Anaruhusiwa kuja, nafasi ziko wazi. Unakuja hapa unachangia kidogo sana. Yaani unachangia kidogo sababu vyuma hivi tumenunua magharama nini, ingawa jimu lilikuwa kwangu mimi wakati mwingine kipindi kama kile cha corona ilikuwa majimu yote yamefungwa, mimi ndo nikapata wazo kufungua ile gym na ndo nikafanya mazoezi kwa sababu ya kwangu mimi mwenyewe. Nikipata tu muda na wanangu watano ambao unaonaga ninatembea nao sita wale security wengine wale, ndo tunakuja tunajifungia hapo tunapiga mawe. Baada ya kuona corona imesitishwa, gym zote zimefungwa, kwa hiyo ndio ilikuwa imetustiri ili kubanteni mwili. Uwezo kama bodybuilding kama mwezi mzima bila mazoezi, kitu ambacho utaruzi na so sisi kuruzi, maana body ndio mtaji. Au sio bwana? Kwa hiyo nazungumza unaotoka Sinza, Kariakoo, wapi, karibuni sana, shuka Korogwe uje upige mawe. Fresh. Vigarama vipo vidogo tunavichangia kama mchango. Usitaka usichange vile vile free unaruhusiwa. Karibuni sana.
Nimezoea kwamba kwenye kila gym kuna kuwaga kuna trainer kabisa ambaye anakuwa anahusika, ukiachilia mbali wale ambao wamezoea mazoezi kufanya wenyewe. Sasa hapa Mudi Gym ni la kwako. Wakija hapa wanamkuta Mudi Mnyama muda wote, kwa sababu una shughuli nyingi huku. Ukiangalia yupo bosi wako Harmonize, inabidi uende naye kwenye shughuli zake za hapa na pale. Inakuwaje sasa kwenye masuala ya utaratibu wa mazoezi hapa?
Unajua kazi yangu mimi kidogo inanipa nafasi, ndio maana hata nishaongeaga mara nyingi kwenye media nyingine. Napopata ule muda wa kufanya mazoezi basi nikimkuta dogo wote, unaona kama kuna madogo anafanya mazoezi hapa, nishawaelekeza, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa muda ule mchache ule. Hilo nikimuelekeza, na maana kesho nakuwepo hapa asubuhi. Basi nikisema kesho nakuwepo asubuhi nakuja madogo kibao. Na waelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tengeneza hivi mgongo, tengeneza biceps hivi, tengeneza hichi, piga mguu hivi. Basi wakimaliza kishaanza kufanya mazoezi, baadaye nafanya mazoezi yangu unaondoka. Jioni nakueje. Kwa nini nikapata siku tatu nikafundisha watu kama kadhaa. Nakaa na niko busy na kazi, nikipata muda nakaa nafundisha tena siku tatu watu kadhaa. Wao wale watu ndio wanafundishana. Kwa hiyo utakuta mimi nikija tena nacheka. Naona tu huyu anapaja kama mimi, yule anaenda hivi, wanaelekezana wenyewe kwa wenyewe na mambo yanaenda.
Okay? Mudi, una familia?
Mimi bwana na familia, mimi ni baba watoto wanne na mke wangu.
Umeoa kabisa?
Nimeoa kitambo sana mdogo wangu.
Nikiangalia mwili wako the way ambavyo ulivyo, yani body fulani, mwili nyumba sana. Watoto hawaogopi hivyo wakikuona?
Watoto wangu washanizoea na wenyewe kama unaona unafuatilia page yangu utaona sometimes nacheza nao. Bwana tunakula protein yote nini, baba power, anatunisha nao misuli, yani kwamba wanapenda wenyewe wawe kama baba yao.
Una umri gani?
Ni vidogo vidogo, mmoja na miaka 11, umeona bwana sasa 7 sasa mwaka huu, wengine vina miaka vimefuatana fatana miaka 6 hivyo vidogo vidogo hivi. Mwingine nimepata juzi tu hapa. Kidogo dogo cha kiume kinaitwa Bwana Suleiman, kipawa chenyewe.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtu akiangalia pia mwili wako anaweza akasema da, Mudi mkorofi sana. Yaani ukimuona da, huyu jamaa nikikutana naye sana anaweza kanipiga kaniua huyo.
Wengi wana tafsiri hizo, lakini kwa sasa hivi bodi tumeelimika na tumejifunza kutokana na kaka zetu. Kuna kaka zetu wengine wametufundisha mazuri, kuna wengine walikuwa wamefanya mabaya. Kwa hiyo sisi tunajifunza mazuri. Na mimi mwenyewe ndio maana nataka nitengeneze fanbase kubwa ya mabodi ili wajifunze mazuri ambayo nimefundishwa mimi na bro zangu. Umeona bwana, nimefundishwa mimi na kaka zetu ambao walikuwa kwenye tasnia hii kitambo. Kwa uungwana, upendo ndio kila kitu.
Na issue ya nyinyi kuwa na umoja wa kwenu, ama ni kila mtu anakuwa labda na kampuni yake ambayo ndo anakuwa anasimamia kazi zake?
Sisi tuna chama kabisa BBT Bouncers Tanzania. Tuna chama kabisa kipo, na lakini kile chama kipo, ila kila mtu anafanya shughuli zake. Unaweza kuwa kuna chama lakini unafungua ofisi yako, bwana mimi na security nani, mimi na security nani, mimi na security nani, bwana wewe na mgadi huyu na mgadi huyu, tunajua tuko pamoja, lakini kila mtu ana majukumu yake na wasanii wake, mwingine kwa club, mwingine kwa casino hivyo, lakini tuna umoja. Bwana. Kwa hiyo huwa mimi nachukia sana mtu ambaye analeta masiala au anaigiza kwa kwenye kazi ya mtu. Mimi ni bodi, unaona, lakini kumbuka bodi kanijalia tu Allah, mimi kuwa na nguvu, kuwa na mwili mzuri, kuvaa suti kukulinda wewe au kufanya kazi kwa wewe club, ushanielewa, kuvaa shati ya security. Kumbuka mimi naweza nikafanya kazi kama kwako wewe, nikawa kama wewe mtangazaji, ushanielewa bwana, nikawa kameramani kama wewe huko unaniangalia, nikawa kama fani yako wewe, afu nikawa na fani mbili, nikawa bodi vile vile, nikawa driver namuendesha mtu, nikawa bodi, nikawa labda fundi cherehani au fundi ujenzi, ushanielewa bwana. Kwa hiyo tunaweza sisi mabodi kama mmetusakama hivi kwa kuheshimu serikali yetu, kwa kumwogopa Mungu, tukaacha sisi kazi hiyo, kazi ya kulinda watu, kazi ya maklabu, tukafanya shughuli zetu ambazo Mwenyezi Mungu atujalia vipaji vyetu, tukafundisha watu, kuwatoa watu sukari, kupunguza pressure. Tunaweza kufungua tiba kama hii gym nimefungua ni tiba kuwasaidia watu, kuna mabaskeli, kuna nini. Na nafundisha watu, atanilipa vizuri. Aliyekuwa mtu alikuwa amekuja hapa amechechemea, akaja kakazulia mtu akawa mnene, akaja akakonda, au sio bwana? Atanipa vizuri kwa sababu atanithamini ni mtu mzuri, nitapata kazi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wote ambao mnatuvunjia heshima sisi, kutudharau kwenye kazi yetu, msifanye hivyo. Juzi kati nimeona kuna kipande kimoja, kuna media fulani, excuse me, nimeona kabisa wanazungumzia namna gani tunawasimamia watu nyuma, wanaigiza kabisa, tena wanafurahi, hawajui kabisa ile kazi kama kazi ya kwao wao. Kutupuuza sisi mwisho wa siku ni kufanya sisi tuwe maskini, labda kwa wengine ambao hawana elimu au hawana kazi nyingine zaidi ya ubodi tu. Unaona bwana, kufanya yule mtu anavyokuwa vile, anaweza akafanya tukio baya, Au akawa mwizi, kwa sababu wewe tayari ushafanya nini? Ushamvunjisha riziki yake alivyokuwa anapata. Sisi tunapambania ili serikali ijaribu kutusaidia tulipo vizuri kwa pesa ambazo zinalipwa kwa watu wengine, ba sehemu gani na sehemu gani. Tena wewe unazidi kutuingizia sisi, kutuignore, kuonekana kwamba sisi ni watu wa kawaida, ni watu wa ajabu, kitu ambacho sio kizuri. Tulikuwa naomba ndugu zetu msifanye hivyo, kwa sababu leo na kesho kutwa sisi uwepo wetu unahitajika. Ndapo sisi tutapofanya shughuli zetu, huwezi kuchukua wewe ukakaa klabu ukagadi raia. Ushanielewa? Hawezi hata kwenye, kama unaonaga kwenye matamasha yetu, sisi ndio tunakaa juu stage kuangalia ulinzi chini, na chini unapangwa bodi pale. Askari anakaa pembeni kule na mbwa, na defender anakaa kule, kwa sababu anajua kabisa wenye kazi wapo, wenye nguvu zao. Mimi naweza kukimbizana na watu 20. Na muonekano tu kuonekana tu mtu aweze kuleta miaushi. Sio kama tutapiga kwa nyonga, yani muonekano tu mtu anaogopa, bwana wewe nikileta pigwa konzi pale nitatoka utosi. Lakini askari mpaka au nizungumzie boxing au nizungumzie mtu wa kawaida, mpaka aje kuja kupishana naye tayari utakuwa unapigana kila siku, hata kama unajua ngumi. Kila siku utakuwa unatoa watu manundu. Mwisho wa siku biashara ile itafungwa. Au mwisho wa siku matamasha atakuwaje? Ah, wewe msanii fulani atembea na watu fulani wamekakamaa hivyo kama robot. Wanapiga knuckles, wanatoa macho. Kwa sababu wale wanataka wewe ni mdogo mdogo na mgadi konde, sogea wewe. Wanakupusha, wananipush kumbe wanakarate na kuvunja shingo. Ushanielewa? Lakini mimi kutoka mimi wewe hapo tutakuja kutoka jicho. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi
Mudi umekuwa ukizungumzia pia kuhusiana na issue ya chama bodybuilders. Sasa hakuna utaratibu rasmi ambao mmejiwekea labda tulipwe kiasi hichi ama ni vipi, kila mtu tu kutokana labda na shida ama na kuona kwamba kazi imeshakuwa hivyo inabidi tu akubali pesa yoyote?
yani utaratibu ushapangwa. Na sisi hatuwezi kusema tu kwamba sisi bwana tuanze kugoma moja kwa moja. Lazima tuwashirikishe viongozi na tuweke hata maandamano ya amani au tuweke kualika watu kama tuseme leaders, bwana tunaalika mkuu wa mkoa, tunaalika mtu fulani. Sisi vijana wa Tanzania tumeungana kwa kilio chetu hichi, na hamna bodi jinsi inavyofanya kazi aliyakuwa inalipwa pesa ndogo. Sisi tulipanga mwisho siku kina chetu kiwe hapa. Ukitembea na msanii kina kiwe hapa, ukitembea na kwenye bar kina kiwe hapa, ukiwa club ukiwa wapi kina kiwe hapa. Ndio sisi tuko kwenye process hizo za kwenye umoja. Kwa sasa hivi bado, kwa sababu kutokana na maisha ni magumu, uweze wewe kusema oya wewe mwanangu usifanye kazi wewe. Ambaye haya nipe yeye kazi ya shilingi 50,000, utampa wapi? Kikawaida tu gani uwezi kuzuia mpaka tutapoweka misingi iko tayari. Serikali sisi tunaiomba, tunahangaika nayo ili mambo yakae sawa. Kuna mambo yanarekebisha, baadhi ya viongozi ambao wenyekiti viongozi wetu ndio wanahangaikia process hizo.
Sasa kwenye swala la wewe kama wewe Mudi, na tumeona watu wamekuwa kidharau sana hii kazi ya mabodybuilder na nini. Sasa haijawahi kutokea labda wewe siku ukaona mtu labda alitokea kukudharau kwa hichi ambacho wewe unakifanya?
Kwa mimi sijawahi kudharaulika. Nashukuru kwanza Mungu, naheshimika, watu wananipenda. Sijajua kwa sababu niko na msanii mkubwa labda ama ni nini, lakini naona ndugu zangu wengine jinsi wanavyofezeka, lakini wanavyofezeka wale ndo mimi. Mimi leo hii mfano niko na msanii sawa, ananilipa vizuri, tunaelewana, tunapendana, lakini nikaona wenzangu wananyanyasika, nikafurahia tu kwamba nisizungumze kwenye vyombo kama hivi, kama nao majinga tu haya. Lakini mwisho nakishakutwa yule msanii tu, unaona bwana, mwisho wa siku umetoka maisha yaendelee, unaona bwana. Nikatoka kule nikaja tena huku nyumbani, sasa nimerudi nyuma kwa wale uko wanadhalilika. Sawa, mwenyewe si bodi. Nikasema bwana Mudi, sasa kwa sababu wewe ushafanya kazi hii, njoo ufanye kazi hii, si ndio nitaenda kule kule kwenye hela ambayo ndogo. Kwa hiyo lazima hata kama niko huku nikushirikiana na wenzangu ili nini wasizalilike na tulipo vizuri. Unaona bwana, mimi ndoto zangu nalenga, sitaki kukosea kama kaka zangu wengine niseme waliokosea au waliopatia, na najifunza kutoka kwa mtu aliyokosea au aliopatia. Ndio maana natengeneza vitega uchumi kama hivi sometimes gym nini, najua kabisa ndio future yangu. Hata kama kesho na kesho kutwa nimestaafu kazi au nimepumzika, nitakuja kujifundisha watu na kufanya zangu movie. Movie zina ugumu, ndio maana kama unaona nimetoa mbili, nimetoa zile tatu, lakini sikupata faida ya kueleweka. Na mimi lengo langu ni kuelimisha watu ili kuonesha uwezo niliokuwa nao mimi, kuonesha uwezo. Na wengi wanapenda kuonesha uwezo. Umeshanielewa bwana? Ila sasa unajikuta unaweza kuonesha uwezo ndio, lakini unajikuta unaweza kaingiza milioni 6, ukatumia milioni 6, unaona kikawaida, alafu ukaja kuta unajipata milioni 3 au milioni 2, hali ya kuwa unazidi kuumia. Kuna familia. Wengi wengine wametoka kule, wamekimbia kwenye tamthilia, unaona? Kule kwa sababu wanajua kabisa filamu hamna kitu. Sasa kukimbia sio sawa. Sawa ni kujua namna gani nitafanya. Serikali inapambana na baadhi ya chama cha sanaa cha wasambazaji kipo, na wao wanapambania hili swala ili kufanya tamthilia izidi kurudi kwenye mstari. Na mimi nilikuwa na idea.
Ambapo hata hizi movie zangu nataka nifanye. Kama nitapata support na watu watanisikiliza, watanielewa, tukae tuzungumze. Baadhi ya watu nimeshaanza kuzungumza nao kawaida kawaida. Kama watakuwa wako sawa, itakuwa jambo zuri. Ambapo unaweza ukafanya movie, au sio bwana, na ukazindua kwa usiku mmoja na ukaingiza pesa nyingi kupitia uzinduzi huo, uzinduzi mmoja tu. Ukajikuta umepiga mshindo wa kueleweka, aliyakuwa hata kama ukipeleka kwenye television, ukapeleka zako sokoni, hata kama kidurufu watazidi kusambazia. Maana tunachotaka sisi kazi zetu ziende mbali, watu wazidi kuzipenda. Hata kama kidurufu sawa, lakini ushapeleka bana PC za milioni 1 hizo hapo. Nipende milioni 1 yangu, atakupata kidogo kidogo. Kisha chukua, ukipeleka kwenye television akupa milioni, basi milioni 2. Lakini siku ambayo ulozindua ndo siku ambayo inaolipa. Unaona bwana, ndo siku hiyo moja ambayo kama kila mtu tutashirikiana itafanyika. Kila mtu atakayefanya movie atafanya hivyo. Itakuwa poa sana. Usiku mmoja unazindua, unaweza kupata milioni 15, milioni 20 na kuendelea huko.
Ni nani sasa ambaye yuko nyuma ya haya yote ambayo unafanya movies na nini? Kama hivyo unataja ni gharama nyingi sana, au hii upande huu wa pili unakulipa sana mpaka unaweza kufanya movies za pesa ndefu hivyo?
Ni namna jinsi ninavyo, sasa unajua tupo kazini. Kazini tupo kimikataba. Kwa hiyo unajikuta tu kwamba bwana bosi, nikopeshe kiasi kadhaa, nifanye hivi baada ya muda fulani na nini. Hivyo. Kwa hiyo ni support ambayo ipo kwa bosi wangu na kwa watu wengine binafsi.
Kwa hivyo kwenye hizi movies zako ambazo unaifanya kuna mchango pia wa Harmonize ambao ameuweka.
Support kubwa sana amenipa na bado naishi, tutazidi kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Okay, kuna mtu ambaye labda atakuwa anajiuliza hii tasnia ya kugadi watu ama kuwa ni mtu ambaye unakuwa una hakikisha ulinzi wa watu unakuwa vizuri, inalipa kweli Mudi ama ndio hivi tu tunaenda tu kwa ajili ya kutaka umaarufu na nini?
Yani ukisikia bodi anataka umaarufu, ni watu mabodi wachache sana, kwa sababu bodi anatakiwa afanye kazi ili apate pesa kuhudumia familia yake. Unaona, huo umaarufu huo unakuja tu kwa sababu tu imetokea kuja. Ila kama mimi binafsi yangu siwezi kusema kwamba mimi nataka umaarufu ili nisipate hela. Mimi nafanya kazi kiuaminifu, kwa kujituma, kwa roho moja. Hata kama kuna lolote lajitokeza lajitokeze, lakini huo umaarufu kuzungumzia unatokea tu. Na kama mimi kuwa maarufu nitakuwa tu maarufu kupitia hata kwenye sanaa zangu hizo nitakazofanya. Unaona bwana. Lakini mimi kubwa zaidi nataka nielimishe watu na kwenye kazi wao nafanya kazi. Siwezi kusema nifanye kazi kwa sababu ya hiki. Alafu unaona kama hata kwenye mtendo huo wa kusema kwamba mabodi wanakuwa wengi imekuwa kama fashion. Watu wanakuwa wanakosea. Hawezi kukujaji wewe kwa sababu ni bwana mdogo, ukitembea na bodi 10 watakuchukulia poa kwamba hey, udogo naye imekuwa fashion mabodi sasa una mtoto ana nini wewe? Wewe uenda una matukio yako ambayo ushafanyaga. Matukio yako simaanishi kuvunja show amani. Matukio yako binafsi, labda ulienda sehemu fulani ukatembea na mwanamke afu yule mwanamke kujua kama ni mke wa mtu, kwa sababu wanawake wanafichaga siri hizo. Unaona bwana, baadaye ukagundua ni mwanamke wa mtu, afu mshikaji anakuja na kufuata mpela mpela kuzuru, ushajaribu kwenda hadi polisi wakakwambia bwana sawa kuzuru, utaomeleza. Uweze kusubiri mpaka polisi uzurike kwanza ndio uje ukamshtaki, kwa sababu jamaa kwamba baridi dogo, tembea na mke wangu fresh tuoneshana. Unaenda polisi ushatoa maelezo vizuri, afu umerudi nyumbani uweze kukaa tu hivi ndio unachukua na madola. Udogo atema bodo ya nini? Kumbe wewe tayari ushaona mimi najiami kwa ulinzi. Kwa hiyo mtu yote anatakiwa apatiwe ulinzi.
Ushawahi kukutana na kesi kama hiyo ambayo labda mtu akaja akakufuata, Mudi bana, nataka unilinde, kuna 1 2 3 nimechukua mke wa mtu ama ni vipi?
Hapana, mimi sijai kupata kwa sababu akishaniambia nilichukua mke wa mtu kwanza hapo hapo nitamwona yeye ni mhalifu. Lakini kama bodi unakuwa hujui, wewe inakuwa siri yako. Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa, mimi nafanya kazi. Ninapokuona wewe hata kama ulikuwa ushamuonea mtu, lazima nikukamate. Kisha ona hii tatizo, tunakuminya moja kwa moja kwenye sheria. Sheria wewe ndio utaenda kuzungumza kule. Bwana yeye kule alifanyike na hiki, basi ndio mahakamani. Hali yako tayari nishakutetea wewe, ushanielewa? Kwa hiyo iko hivyo. Lakini simu zile za kijinga jinga bwana, siku na mtu fanya hivi, wale unajikuta kwamba hii ni issue. Hata kama niko na kugadi labda nikuchunguze process zako zikoje? Wewe uko vipi? Ni nani, una nini? Ndio unajua basi huyu jamaa atakuwa agewe ulinzi. Unaona bwana? Au jamaa ni vichekesho. Unakuta mtu mwingine kabisa, sister una issue gani? Oh, mimi hapa nataka tuende pale. Mwingine anakuambia kabisa, yani nataka nivimbe tu pale. Nivimbe huko. Kwa unataka uvimbe tu mama. Hauna tatizo lingine lolote. Nataka niwaonyeshe. Unaangalia unaona kwa sababu watu wanataka riski ndio maana wanangwe, nendeni wanne. Lakini hapo ni amani tu, hana tatizo lolote huyo. Kwa hiyo unajua watu wanapata riski. Ukisema kwamba sasa nini? Sasa ile riski anayopata ataka akampe nani? Ndio kama hivyo.
Okay.
Tuongelee basi utaratibu ambao unafanya kazi na Harmonize. Tumeona ni mtu ambaye mara nyingi unatoka naye mpaka unaenda naye nchi za nje na nini. Hii inakuwaga ni vipi? Ni ndani ya mkataba ambao unaruhusu wewe kuondoka naye kurudi hapa Tanzania na kuendelea kuwa ni moja kati ya walinzi wake ama ni vipi?
Hii ni moja ya mkataba, kufanya kazi muda wowote, wakati wowote, simu ikilia tuondoke. Yeah.
Tumeona Harmonize amekuwa na mabodyguard wengi, lakini wewe ndio kama official bodyguard wa Harmonize, ukiachilia mbali wale wengine kwa sababu ya matukio. Hao wengine ambao wapo sasa hawaoni wivu kwamba mbona Mudi kama ndo anayekuwa mbele na nini, alafu na wewe ndo tunakufahamu sana kuliko wao?
Hawezi kuona hivyo kwa sababu mimi ndo niliwachukua wale na kuwaleta pale kwenye ofisi tushirikiane kufanya ulinzi.
Siku nyingine nimekuwa nikiona pia hata wanapotoka labda wakina Ibra, yupo nani Angela, mnakuwepo pale. Hii inakuwaga ni vipi nayo?
Angela ana mtu wake, security wake. Ibra ana security wake ambao wanatokea kwenye kampuni yao wao. Kwa hiyo wote wanadumisha ulinzi na usalama kwa wasanii wetu.
Harmonize tulianza kukutana naye wapi? Yaani Harmonize mpaka tukafika tunafanya naye kazi.
Hii nishaizungumzia sana, lakini nimetoka naye kule alipokuwa kwa mabosi zake wa zamani, nimekuja naye huku. Kwa hiyo nimetoka naye kule.
Hivi ulimkuta Mwarabu pale?
Yule kaka mkubwa nilimkuta pale.
Okay. Sasa hivi yuko wapi? Maana tumuoni kabisa.
Yupo kwenye issue zake, anaendelea na majukumu yake kama kawaida.
Hamkuwa na ushikaji mwanzo au?
Ni kaka mkubwa, yani ni kaka mkubwa, tuna meet wakati mwingine nazungumza, bwana bro vipi fresh, umefikia wapi bwana, kuna moja na mbili, endapo na mimi napokwama na kitu namuelekeza yeye hivyo. Tunazungumza, yani kila kitu kiko sawa kabisa.
Kuna skendo moja ambayo hii ilikuwa inasemwa sana kwamba sababu pia ya mojawapo ya kumfanya Mwarabu kuondoka pale ni baada ya kutoka na mke wa bosi bwana Sara. Hii wewe ulishawahi kuisikia ama hujawahi kuisikia?
Hii ishazungumziwaga sana kwenye media mbalimbali, lakini ishapitaga huko, unaona. Sasa tunazungumza vitu vipya. Tunazungumza maisha yanaendaje, namna gani ya kufanya au sio bwana, ili Watanzania waweze kutusupport sisi mabodi, watujue tuna thamani kiasi gani na tunawapenda wao wasanii wetu, tunapenda mziki wetu, tunapenda kazi zao, unaona, tunapenda wasanii wa Bongo Movie vile vile kaka zetu napo na dada zetu, tunahitaji watusaidie sisi ndugu zetu tuliokuwa tuko hali ya chini, na sisi tunyanyuke juu tufikie malengo hivyo.
Hii haikupi wewe sasa labda wakati mgumu kudili na familia ya bosi wako Harmonize, pengine anapokuwa na mwanamke na nini, haikupi shida wewe?
Hamna ndugu yangu.
Okay.
Hamna kitu kama hicho.
Basi sawa, tuachane na huko tena. Tuongelee kuhusiana na the way ambavyo Mudi unaonekana. Mwili wako umeendelea kuwa mzuri kila siku yani ukiangalia, lakini kuna kitu ambacho mimi nimekuwa nikiambiwa, bwana hao mabodi usiwaone hivyo mili inaendelea kuwa vizuri. Wanakuwaga ni watu ambao wanatumia tu, kuna midawa sijui wanatumia, ndio maana unaona wanaumuka tu wanakuwa mijitu hiyo.
Dai bwana, unajua hii labda tuizungumzie kiundani kidogo, kwa sababu hata mimi wakati nilivyozungumza nilikuwa nawaambia hapa kwamba kabla sijaingia kwenye bodybuilding nilisoma bodybuilding ni nini na inahitaji nini. Niligundua kula mlo wangu unaokula mimi ni tofauti na unaokula wewe. Mimi naweza nikala, nikitaka kuingia kwenye game nahitaji nikuze muscles iwe kubwa, natakiwa nile sio chini ya mara 6 7, unaona, kwa siku.
Vyakula vya aina gani sasa?
Vyakula ambavyo navyotakiwa nile mimi vyakula hivi vya kwetu vya Kitanzania ambao unajua hii mlo ni kila vigimbi asubuhi nikapiga na mayai kadhaa, nikapiga na chai, unaona bwana, nika fresh. Saa 4 nikala chakula hichi, mayai kadhaa tu na maziwa fresh. Saa 6 nikala chakula cha mchana, afu kile chakula nikakihifadhi, saa 9 nikala tena.
Lakini sasa Mudi, unajua unapomwambia Mtanzania kwamba kula mara sita, yani unamchanganya kabisa, kwa sababu wengi washazoea yani kwamba mtu atakula asubuhi, atakula zake mchana, au atapiga zake mpakani jioni jioni, inakuwa imetoka. Sasa ukimwambia mara sita na uchumi wenyewe huu, kweli Mudi?
Na ndio maana nilikwambia ninaposikia mtu anamdharau bodi huwa nasikitika sana, unaona, huwa nasikitika sana kwa sababu najua sisi tuna gharama kubwa. Yaani ili ujenge mwili kupitia professional kabisa, labda uwe bodi wa kawaida unakula kula vyakula. Ile ukitaka kutunza mwili usionekane una tumbo, uonekane una cutting nzuri, uonekane na muonekano mzuri, inahitajika gharama sana, unaona bwana.
Kuna hii issue ambayo unazungumza wewe, wengi wanasema madawa, wanasema poda. Hii issue ni muhimu kwa upande wa mwana mazoezi, hususan sisi bodybuilding. Hivi ni vyakula, gym za wenzetu kule mbele huwa wanafanyaje? Ukiingia tu gym ukafanya mazoezi unakabidhiwa vile vitu. Sisi tuna walimu wetu wawili watatu ambao wanafanya mazoezi hapa sasa hivi wako huko Dubai huko. Mara nyingi huwa wanatushauri hivi, bwana, ni tutakuwa mtumie supplement, inaitwa ni supplement, so madawa. Hii ni supplement ambazo ziko mbalimbali, kuna za nguvu ambapo unajua hiyo nguvu yenyewe sio kwamba unakuwa na miguvu hiyo, yani nguvu zako hizo hizo, lakini unajikuta sometimes ulitoka kazini umechoka, una stress za mawazo na mafamilia na nini na nini, lakini unakoroga kidogo. Fadhili, hebu niletee hivi vitatu hivi nimuoneshe. Mimi na hapa ambacho ya kwangu mimi, umeona hapa ambayo za kwangu mimi hapa, mara kwa mara gym yangu nataka iwe kama mbele. Unaona? Hizi sasa ndo wanaita poda.
Okay? Unaweza kutusaidia kuzoom hapo Mudi.
Hii hizi zinaonekana. Umeona hizi? Hii ishapimwa kabisa chocolate. Hivi vitu hivi ni muhimu kwa bodybuilding. Ni muhimu sana kutengeneza nini? Kutengeneza msuli. Hapa unaweza kufanya mtu mwembamba kama wewe ukawa mnene kupitia hii. Isitoshe wakati mwingine hata unajua wagonjwa wa HIV wanaweza kutumia hii vitu. Unaona?
Kwa ajili ya nini sasa?
Kwa ajili ya kunenepa, mtu mwingine anataka kunenepa, mwingine mgonjwa akakonda sana, ukitumia hii unanenepa, unakuwa uko vizuri. Kuna hizi za kukata. Unaona? Hizi ni gharama mojawapo za nani? Za bodybuilding. Endapo unapomdharau body, basi unajikuta yani unakuwa unakosea sana. Hivi ni vitu ambavyo vina gharama zake kidogo. Ila sipokuwa kama sisi tunafanya mazoezi, tuna chaneli kubwa kubwa kuonana na watu, kuongea na watu, ndio unakutana kutumia, unaenda unachukua airport, unachukua bandari, unakuja unaitumia. Unaona bwana. Ikiwa official, tukifuatilia masharti kabisa, serikali ikawa iko sawa kila kitu, na imani baada ya muda fulani mbele nitafungua tu branch ndogo ambayo kama hii ya kuelekeza watu, kwa sababu mwenyewe nina dokta wangu ambaye anafanya mazoezi, unaweza kumpelekea bwana, hii bwana ina madhara yao, nasoma tu unaona kabisa iko sawa. Kuna vipimo ambavyo unaweza kupima iko sawa, najua unatumia. Kuna kukuza mwili, kuna kukata mwili, au sio bwana, kuna kujaza. Pia hata kama hujatumia hii, kwa sababu vijana wengi wengine wanasema mimi sifanyi mazoezi, wale wanakula poda, mimi sifanyi. Isikukatishe tamaa. Unaweza ukawa mzuri tu hata kama hutumii hii. Ila hii inarahisisha. Kama ulikuwa unatakiwa utengeneze bodi yako kwa mwaka ukuze, basi unaweza kutengeneza miezi 5 au miezi 6 ukawa uko vizuri kupitia hizi supplement. Nazo zina umuhimu wake. Moja ya chakula ambayo inatusaidia sisi bodybuilder. Ukiacha na hii ndio ninavyokuambia, unaweza kula mara 4, mara 5, mara 6 kutokana na kukuza mwili. Ukitaka kunenepa siku zote au uwe na nguvu, chakula ndio kinakupa nini? Nguvu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe leo hii kama unanisikiliza, ukitaka kukuza mwili wako, ukuze, yani uwe na nguvu, unenepe, zingatia mlo wa kawaida. Zingatia tu nyama, chakula hiki, wali kidogo, mboga za majani nyingi, unanielewa bwana? Ukitaka kukonda unazingatia diet, chakula hiki na chakula hiki ni ile, alafu unatakuwa ule, sio unakula kama unavyokula sisi. Sisi tunakula sana ili kuwa mkubwa kukuza. Kupitia hizi supplement nyingine, kuna wengine ambao wanaagiziwa na ndugu zao, zingine zinakopo sio zenyewe. Lazima upate mtu ambaye anavifahamu hivi vitu. Ukipata ambayo sio yenyewe au yenyewe lakini matumizi yanakuwa huyajui, ndio unakuta wengine wanatumia hata mabodi, wengine unakuta wameathirika, bodi mwingine unakuta bonge la mtu, tumbo hilo, ushanielewa bwana, mtu yani bonge la giant, aliyakuwa anashindwa kuwa na bodi nzuri yenye muonekano au mwili wa kimazoezi, kwa sababu unapokuwa na kitambi kikubwa, mwili mkubwa, na afu unamgadi mtu, mwisho wa siku anaweza katokea tukio, wewe sasa bodi ukaanza kupanda bajaji, afu bosi wako anakuta anakimbia, yani anakuacha. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinajitokeza, lazima uwe fiti. Utakuta kuna wana michezo, kuna kuta wanazingua, inaweza kutokea lolote la kutokea, ukajua namna gani ya kuescape ili kumuokoa mtu wako. Kwa hiyo supplement nzuri, lakini utakuwa upate mtu ambaye anaikupa. Je, anajua namna ya kutumia? Ndio iko hivyo tu. Kwa hiyo kubwa zaidi ndugu yangu, hizi sio dawa, haya sio manini. Mimi na watoto wanne na mke na niko fresh tu. Unaweza kutumia ile bwana utakuwa
Nimekuwa nikikutana na hiyo pia kwamba mtu akitumia hizi dawa bwana, unaweza ukashangaa ikawa jogoo tena.
sio kweli kabisa, yani sio kweli, yani sio kweli. Na hii tulikuwa tunaongopea kaka zetu wakubwa walikuwa wanafanya hivyo, afu wenyewe wananyamaza kimya na mtu anatumia lakini asemi. Lakini sasa hivi kwa sababu dunia iko wazi, mambo yote yako mitandaoni, unawaambia tu watu kweli bwana unafanya hiki na inakuwa fresh tu. Kubwa zaidi kupata tu ile kwa yenyewe hivyo mwanangu.
Gharama za Mudi Mnyama sasa, mimi nataka bwana, na shughuli yangu, nataka niende nikawakomeshe watu ama nina watu ambao labda nahisi usalama wangu ukawa sio mzuri, nataka nimchukue Mudi Mnyama aende akanisaidie kwenye swala la ulinzi, inakuwa vipi?
Yani kama anavyozungumza safi sana. Mimi hapa kama kwa mpande wangu mimi, hata security wangu mimi ambao unaonaga anatembea kaseti, nilikuwa na bosi wangu na nini. Hela chini at least nimeweza kusema umenipa mimi. Yani hela kweli sister ana kitu iwe 100,000.
Kwa sababu leo hii unanipa mimi hiyo hela kwa sababu una shughuli yako. Alafu nakaa tena mpaka uje kuoa au uje kuolewa mpaka uje kutoka tena mwezi ushapita. Lakini ukinipa laki nitaitumia siku 10, siku 10 na nikapata tena kazi nyingine ya mtu mwingine. Ikanisaidia mimi kunisaidia kuanzia laki na kuendelea laki na 50. Yani hivyo ndo
Kwa muda gani sasa, yani inakuwa labda ni masaa ama mnakubaliana vipi?
kwa siku, yani kama tunachomoka bwana leo jioni tunaenda kwenye party fulani ndo unalipa masaa hayo. Umeona bwana? Baada ya kumaliza kazi unamrudisha bosi wako nyumbani. Pale atakuwa yuko salama kwa sababu unamlipa vizuri. Utakuta mtu mwingine unamlipa hela ndogo ambayo haimtoshelezi. Huyo huyo mtu ndo anakuta anafanyaje? Anakusaliti au anajikuta vitu vyako vinakuwa vikai sawa. Kwa hiyo unapomlipa mtu hela nzuri, hata kwenye kazi za klabu za nini, unakuta kazi zinaenda vizuri kwa sababu unamlipa vizuri. Lakini mwisho wa siku huyo mtu ambaye unaweza kumlipa vibaya, mwisho wa siku huyo huyo akaja kukuharibia kazi. Lakini ukimchukua mtu ambaye ni professional, huyu ni mwaminifu, basi tumlipe kiasi ambacho kinatakiwa alipo kizuri. Ukimlipa mtu vizuri, basi kila kitu kinaenda sawa.
Ay, bwana mimi nishukuru sana kwa time yako. Hope tumepiga story nyingi sana. Sasa kuna wale labda watu ambao wanasubiria movies ambazo umesema. Leo umeniambia umeshaipandisha tayari, unasubiria tu muda uweze kuiachia. Wategemee nini sasa au mashabiki zako?
Bwana, mimi niwaambie tu Muddy Mnyama au sio bwana, Instagram unapatikana Muddy Mnyama, herufi ndogo andika. Ukiandika herufi kubwa kwa luka mstari utapata Muddy Mnyama wengi sana, au sio bwana? Andika Muddy Mnyama, usiruke mstari, ya kwanza kubwa, ya pili ndio herufi ndogo zote. YouTube unapatikana Muddy Mnyama herufi kubwa, au sio bwana? Utaona tu matokeo yangu. Lakini ukitaka kuangalia movie zangu, movie ya kwanza imeandikwa Bodyguard Killer. Ukiandika Bodyguard Killer YouTube utakuta movie yangu ya kwanza, au sio bwana? Movie ya pili ni Penamba. Movie ya tatu ndio hii ambayo leo nimeipandisha tu kidogo, lakini si muda mwingi nitapoona mjumuiko umekuwa mzuri, yani wewe ukinisupport sana mimi ndio nitapandisha hii kazi yangu ya tatu, ni jiwe sana inaitwa Unyama, au sio bwana? Kuna kazi nyingi zinakuja. Kwa hiyo niwaambie, au sio bwana? YouTube Muddy Mnyama, au sio? Ukitaka kuangalia movie yangu ya kwanza andika Bodyguard Killer. Movie ya pili andika Nipe Namba, ambazo zimefanya vizuri na zinafanya vizuri. Hii movie ya tatu inaitwa Unyama. Hii si muda mwingi nitaiachia, lakini nataka nione support yako kubwa. Ukiwaweka ma viewers ngule mengi ili tuiachie movie ya tatu, unaona? Ila nataka nifanye uzinduzi moja babu kubwa sana. Huu uzinduzi ambao unaofanya mimi ni wa pekee, kipekee. Yaani inakuwa kama niseme sinema. Watu wamekaa pale sinema au tu nyama choma au usubiri movie tu moja, ushaelewa bwana. Watu wanakuja wanachangia bwana wewe, hey mamangu unatoa shilingi bwana, mimi bwana Rick Media nachangia 300,000 kwa kufanya Bongo Movie irudi kwenye mfumo wake. Bwana mimi nachangia 200,000, bwana mimi mtu fulani nachangia kiasi kadhaa, nachangia kiasi kadhaa, unaona. Tunavyochangisha zile hela ndio tunakuwa kama tiketi ya kuingilia, kiingilio ili kufanya sanaa nini irudi kwenye mfumo. Tukipata pesa ile unajikuta unasambaza movie zako nyingine kwa haraka haraka, hata kama utakuwa umeibiwa tayari nyinyi msha support, na mwingine atazindua na mwingine atazindua, mwingine atazindua, movies zitarudi kama kawaida kupitia sisi wenyewe kujichanga. Ili tasnia irudi, basi tukubali kujichanga ili turudishe game yetu. Hivyo tu mwanangu.
Mimi nishukuru sana kwa time yako Muddy.
Haina noma kaka, tuko pamoja.
Of course leo tulikuwa na moja kati ya mabodyguard, masuperstar. Yaani unapozungumzia wale mabodyguard masuperstar basi huwezi kuacha kutaja jina la Muddy Mnyama. Amepiga story nyingi sana na mimi na hope utakuwa umeenjoy wewe mtazamaji wa Rick Media. Mimi naitwa Mirado, behind the camera yuko Director Mo. Endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia kama Rick Media TZ. Lakini pia big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck pale Instagram wanapatikana kama lifeline_tz, alafu mambo yakawa marish kinoma noma. Ai, mimi na sign out hivyo kijanja.